UtabiriWaNyota yako leo Ijumaa tarehe 25 wa mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta msukumo mpya wa kufanya mambo bila kusita. Katika kazi siku hii ya leo, umakini wako utatambulika. Weka bidii bila kuruhusu kelele za nje. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, jifunze kusikiliza zaidi ya kuzungumza. Hiyo ndiyo njia ya kuelewana. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kipato cha ziada iko karibu. Zingatia kile unachoona si cha kawaida. Upande wa kiafya siku hii ya leo, una nguvu lakini usizitumie kupita kiasi. Pumzika unapohitajika. Rangi ya bahati ni nyekundu ya damu. Nambari ya bahati ni 9. Mafusho ni mvuje. Manukato ni cinnamon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutuliza akili na kupanga upya malengo yako ya kifedha. Katika kazi siku hii ya leo, kazi zitakutaka kuwa mvumilivu. Usikate tamaa hata kama mambo yakichelewa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hakikisha unaleta usalama na utulivu kwenye uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima. Bajeti ni silaha yako leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mifupa na viungo vinahitaji uangalizi. Jitahidi kufanya mazoezi mepesi. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 6. Mafusho ni udi. Manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mashuke, Mbuzi na nyota ya Kaa. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Akili yako leo iko kasi, itumie kuwasiliana kwa ufanisi. Katika kazi siku hii ya leo, mikutano au mawasiliano muhimu yatakuletea habari njema. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo mapya yataleta msisimko katika mapenzi. Weka mipaka pia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka ahadi za haraka kuhusu pesa, chunguza kwanza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, shughuli nyingi zinaweza kukuelemea. Weka muda wa kutulia. Rangi ya bahati ni njano ya jua. Nambari ya bahati ni 5. Mafusho ni sandalwood. Manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, ndoo na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo moyo wako utatawala maamuzi. Sikiliza pia sauti ya akili. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kuwa na wazo ambalo litasaidia kikundi chako, liseme. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahitaji ya kihisia ni makubwa. Usisite kusema unachohisi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutumia pesa kwa misingi ya huruma. Upande wa kiafya siku hii ya leo, moyo wako unahitaji utulivu. Epuka kelele na msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni bluu ya mawingu. Nambari ya bahati ni 2. Mafusho ni mkunazi. Manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki, Nge na nyota ya Ng'ombe. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agosti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ujasiri wako ni silaha kubwa. Leo hautakiwi kuogopa. Katika kazi siku hii ya leo, uongozi wako utahitajika. Onyesha mwelekeo sahihi bila kujivuna. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kuonyesha mapenzi hadharani, weka uaminifu mbele. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwekeza katika kitu kipya kunaweza kuwa na matokeo chanya. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako ni imara, endelea na mazoea bora ya lishe. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni utembe, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku ya kupanga na kusafisha maisha yako kimwili na kiakili. Katika kazi siku hii ya leo, umakini wako utaokoa jambo kubwa kazini. Usikate tamaa na vidogo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wako watahitaji uthibitisho wa ukweli wako. Tenga muda wa kuwa nao. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha iko tulivu, epuka mikopo isiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako iko katika hali nzuri, lakini jaribu kupunguza wasiwasi. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mrihani, manukato ni lemon verbena. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahitaji kuleta usawa kati ya kazi na maisha binafsi. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano utakuwa muhimu. Tafuta njia ya kuwaunganisha wengine. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo ni wakati mzuri wa kuondoa tofauti, onyesha msamaha. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha inahitaji uangalizi mdogo. Tafuta ushauri kabla ya uamuzi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ya kiakili ni muhimu leo. Epuka mazingira yenye migogoro. Rangi ya bahati ni pinki tulivu, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mdarasini, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mvuto wako wa ndani utakuwa juu leo, tumia kwa hekima. Katika kazi siku hii ya leo, hakikisha unafanya maamuzi yatakayoonekana kuwa na maana baadaye. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utaelewana vyema na mpenzi kwa mazungumzo ya kina. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria uwekezaji wa muda mrefu, tafuta taarifa kamili. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usisahau kulinda afya yako ya uzazi au ngono. Rangi ya bahati ni nyeusi yenye mng'ao, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni asali mbichi, manukato ni pachol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2:30 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki, kaa na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako inaelekea kwenye mafanikio ikiwa utakuwa makini. Katika kazi siku hii ya leo, Njia mpya ya kazi inaweza kufunguka, usiogope kujaribu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, onyesha uaminifu kwa vitendo, si kwa maneno pekee. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kazi ya muda mfupi inaweza kukuongezea kipato. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jaribu mazoezi ya kuvuta pumzi au yoga yatakusaidia. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mchaichai, manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Punda na nyota ya Mizani. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nizamu yako itakulinda leo. Epuka njia za mkato. Katika kazi siku hii ya leo, unakaribia kuleta mafanikio makubwa. Endelea na juhudi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kutoa ahadi ya muda mrefu au kupendekeza. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna uthabiti, zingatia malengo ya muda mrefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, uimara wa mwili uko juu. Endelea na ratiba yako ya mazoezi. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni mshubiri, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, ng'ombe na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo akili yako ina ubunifu wa ajabu. Tumia nafasi hii vizuri. Katika kazi siku hii ya leo, jaribu njia mpya au suluhisho mbadala kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo yasiyo ya kawaida yanaweza kuleta msisimko. Jaribu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiwe na haraka ya kutumia, tathmini kila gharama. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kinywaji au chakula kisichokufaa. Mwili wako unatoa dalili. Rangi ya bahati ni turquoise, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mvinje, manukato ni sea breeze. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku ya kujifunza kutegemea hisia zako na maarifa yako ya ndani. Katika kazi siku hii ya leo, utapata msaada kutoka kwa mtu usiyemtegemea. Kuweni waaminifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yanaweza kuchukua mwelekeo wa kiroho au kihisia zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jitahidi kuweka akiba, siku zijazo zitakuhitaji kuwa tayari. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hali yako ya hisia itaasiliwa na mwili wako. Linda amani yako ya ndani. Rangi ya bahati ni bluu ya samawati, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni hina, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya mbuzi. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Ijumaa tarehe 25 wa mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.